Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda.
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda. Karibu mtaani kwetu Mambo B almaarufu ABC.
ABC.
Yeah, ndo maeneo yangu ya kujidai. Nashukuru sana umefika tena kwa mara nyingine.
Nyuki wana hasira huko.
Anyuki hata akiwa na hasira atakuwa na hasira kwenye mzinga wake. Hawezi kuwa na hasira na wale watu ambao wako nje ya mzinga. Sisi tuko nje ya mzinga, hawezi kuwa na hasira na sisi. Hatujawahi kuvamia mzinga. Ila waliovamia mzinga uliona walipigwa manundu. Mwisho wa siku wakawa hawaoni, wakawa wanagongwa na mabodaboda barabarani. Lakini sisi bado nchi uko swali, maisha yanaendelea.
Sisi ndio mnaelekea kwenye mzinga wenyewe Tabora pale.
Yaani sisi ndio wafalme wa msitu, kwa sababu mzinga huwezi kuwa kama hapa. Mzinga unakaa porini na huko porini sisi ndio wafalme. Sasa nani anatutetemesha? Kwa hiyo nyuki mwenyewe lazima tunapofanya mambo yetu sisi nyuki anatulia. Kwa hiyo maneno yanayozungumzwa na nini, hayo yote ni sehemu tu ya kusherehesha jambo. Lakini muda ukifika tutaenda kuchagua mizinga mingapi tuvune asali na mingapi bado asali haijakaa sawa sawa, tutaiacha ili mradi iendelee kujaza asali. Lakini tunaenda kuchagua mizinga ya kuvuna asali siku ya Jumapili.
Ya, unajiamini sana Mnandi, lakini unaenda kukutana na Tabora ambayo msimu huu si haba wamekuwa vizuri sana.
Tabora wamekuwa vizuri, tunaamini kwamba walikuwa vizuri kwa msimu mzunguko wa kwanza, wamemfunga Azam FC, wamemfunga Kiamba Mkumbe, lakini binafsi wametoa sare dhidi ya Singida Black Star ambaye yupo kwenye top 4. Mimi naamini timu zote ambazo ziko kwenye top 4 asilimia kubwa mbili zimefungwa, moja imetoa sare, lakini sisi ndo hatujaguswa na wao kwa sababu tuliwapiga chuma tatu katika mechi ya kufungua utepe wa ligi kuu msimu huu. Naamini tunafungua tena mzunguko wa pili, tunaenda kukata tena utepe pale pale tulikogonga, tunagonga tena pale pale.
Wanasema mliwaotea kwamba hawakuwa na baadhi ya wachezaji muhimu ambao waliofanya katika mechi zilizofuata za mzunguko wa kwanza wakawa wanafanya vizuri, hawakuwa wamepata vibali, lakini sasa hivi mnakwenda kukutana nao wachezaji wale wakiwa sehemu ya kikosi. Hii labda hiwatishi na kuwafanya Tabora kuendelea kujimwambafai na kutamba kwa upande wao, wakiamini kwamba wanawafunga nyinyi wekundu wa Msimbazi.
Hawana mchezaji ambaye anaweza akatubuguzi sisi wala kutunyima usingizi. Wale wachezaji wote wakati wapo Viamba Mkumbe hawakutusumbua. Leo wameenda kule, wameenda kumalizia mpira watusumbue sisi. Wale si wametoka Viamba Mkumbe wale. Yakuba Sonyi katoka Kiamba Mkumbe. Huyo mzee wa kujaza makambo alitoka Kiamba Mkumbe, kauzwa na mwenye hela nje huko, karudi. Kwao ni mchezaji wa kawaida, hakuna mchezaji wa kutusumbua. Au Singida walikuwa wachezaji wametimia, wameahidiwa hela na kila kitu, tumeenda pale tumechukua pointi 3 na goli moja tukarudi Dar es Salaam safi. Sasa watu watusumbua nini? Naomba kuambia Simba ni mfalme wa msitu. Hao wengine wote wanake lazima watulie watusikilize sisi. Sasa leo wanaunguruma kitu gani? Hao wana watu wa kuwatisha, sio sisi. Simba hatishiki na mnyama yoyote porini, wala ndege yoyote porini hawezi kutishika naye. Kwa hiyo mtu kama nyuki atusumbue sisi nyuki? Nyuki atawasumbua baadhi ya watu, sio sisi. Aya, yani huyo mtu ambaye anapiga kelele saa hizi tunamwambia tu achunge maneno yake. Hayo maneno baada ya Jumapili, hayo maneno hatuzungumzwa tena mpaka msimu unaisha, na nadhani asiongee tena. Amuulize Masau Bwire.
Na anatamba kweli kweli, anasema mnaogopa.
Amuulize Masau Bwire, amuulize Masau Bwire. Alitamba sana. Simba sio imetanuka wapi, kutobahatisha tu. Imetanuka wapi? Baada hapo umemsikia akitamba tena dhidi ya Simba. Kimya. Haizi kutamba tena. Kwa hiyo si binafsi ni watu ambaye hatutishiki na wala mtu wa kutuogopesha hakuna. Siku ya moja jambo letu tunafanya muda wowote na wakati wowote, tunamaliza shughuli, maisha mengine yanaendelea.
Wewe nadhani kipi hasa kinawapa jeuri Tabora, hasa kupitia kwa msemaji wao Bidada Christina? Kipi hasa kinawapa jeuri mpaka kufikia stage kusema kwamba nyinyi wekundu wa Msimbazi Simba mnawaogopa Tabora, acheni uoga, mtafungwa, kufungwa kuko pale pale?
Kinachowapa jeuri mzunguko wa kwanza si wamechukua alama 7 kwa Giant watatu. Singida wamechukua alama 1, kwa Azam wamechukua alama 3, kwa Viamba Mkumbe wamechukua alama 3. Kwa hiyo jumla katika mechi hizo zote wamekusanya alama 7. Kwa hiyo wana haki ya kupiga kelele, lakini sasa jiulize, huyo mnyama Simba unapiga naye kelele, ulichukua nini kwa Simba? Kwa Simba umechukua manyoya tu. Umeondoka nayo kwenda kupata ukumbusho kwamba nilikuwa na manyoya ya Simba haya hapa. Lakini watu wamechukua pointi 3 na magoli 3. Yaani kila kitu kimelingana kwenye mzani. Sasa tunawaahidi tulichowafanyia msimu ulioisha, tuliwapiga chuma 4 pale pale kwao Tabora. Nadhani hata wamejisaulisha. Na wakumbusha tuliwapiga chuma 4. Huyo Christina Mwagala bado yuko KMC, hajahamia Tabora. Wao Tabora wamepigwa chuma 4. Sasa Christina Mwagala umehamia hapa. Tunahakikisha sisi tunakuja kukukanda kwa mara nyingine. Yeye mwenyewe anatufahamu vizuri. Anaongea sana kamdomo na kasikia sana kamdomo kanaendelea. Sasa tunaomba hicho kamdomo akanyamazishe mapema.
Anamwambia semaji, wewe ni mtoto wa kiume, acha uoga.
Mtoto wa kiume aache uoga. Yeye ametoa tahadhari kwa sababu timu nyingi zinazoahidiwa hela zinaenda kukamia mechi baada ya kucheza mpira. Ukienda kukamia mechi maana uchezi mpira, unaenda kufika kwenye miguu ya wachezaji wetu. Sasa ukienda kuwavunja wachezaji wetu ambaye ni international wale player wanahitajika kwenye mechi za kimataifa huko. Sasa hizi tunasubiri draw tu mwezi wa pili hapa. Wengine wote wamesanda sasa hizi. Wako kwenye mashamba yao ya mpunga, wengine ya miogo huko wanalima miogo sasa. Tumebaki sisi, tunaweza kutuvunjia wachezaji wetu. Mwezi wa pili wapo, tunaelekea kwenye draw, tutoka hapo tunaelekea kwenye mashindano moja kwa moja. Sasa ukituvunjia wachezaji hawezi kurudi kwenye game kwa muda huo huo. Kwa hiyo binafsi tunaomba waende wakacheze mpira, wasende kukamia mechi. Kwa hiyo anapomwambia aache uoga Mediali, Mediali hajai kuwa muoga. Hajai kutembea na steward, kuogopa mashabiki.
Wala kumwogopa mtu yoyote. Lakini huko upande wa pili wenzetu wanatembea na masteward, wanaenda airport wanalindwa na masteward, sio mashabiki wao. Kwake kuonyesha kwamba hao ndio ni waoga. Lakini Simba hakuna msemaji ambaye alishawahi kuwa muoga. Kwa hiyo Ally Kamwe alikuwa muoga, lakini huyu Ahmed Ally hajawahi kuwa muoga. Lakini huyu Christina Mwagala, haya maneno ambayo anamwambia Ahmed Ally, atambue kwamba huyu ndio msemaji pekee katika ukanda wa Afrika ambaye anaweza kuzungumzia mpira kila mtu akamuelewa. Hakuna msemaji mwingine yoyote zaidi ya huyu. Yeye mwenyewe anapiga kelele. Wakati yuko KMC alikuwa anaita VVIP, eti KMC yani daraja kubwa kabisa. Eti VVIP KMC kakimbilia Tabora. Sasa na kule nako itakuwaje? VIP au VIPB? Maana huko alipa klasi kubwa kabisa huko KMC, wakati huko KMC. Sasa huko aliko Tabora anaipa daraja gani Tabora? Sasa subiri tumkande, afu hayo maneno aendelee kuongea. Haya uoga sina nini, tukishamkanda aendelee kuongea. Hatutomwacha salama.
Kwa nyinyi sasa nyinyi mnamwacha tu hadi siku ya Jumapili ikimalizika.
Mwisho maneno yake Jumamosi. Ukiona Jumapili kumekucha tu, hayo maneno hutayasikia, ataenda kuyafungia kabatini. Sababu si ndo kidile mwali kivika, muda wa shughuli ushafika, atapiga kelele. Kwa hiyo subiri shughuli ikikamilika ndo atataka kuongea tena. Sasa sisi tunaamini kwamba hayo maneno tunayafungia kwenye kabati, hutayasikia tena mpaka mwakani. Inawezekana mwakani ukamsikia huko Kiruvi FC anahama timu. Si alitamba kati huko KMC pale, si alitamba sana. Lakini alipokutana na sisi tulimkanda. Alitufanya nini? Sasa huko alipo kwa tushamkanda mzunguko wa kwanza na tunamwahidi ako kamdomo tunakuja kukamaliza.